Wacha tuanze na maombi. Our Heavenly Father, God of gods, King of kings, Lord of lords, the Most High, Alpha and Omega, there is no one like you. You are to be worshipped. We confess we are sinners and repent our sins that we have done knowingly and unknowingly. Remove our names from the book of death and write our names in the book of life. We forgive those who have wronged us, avengers are yours. Thank you for this opportunity. In Jesus' name we pray. Amen. Sasa leo ndaongelea kuhusu life. Na life na define kama collection of experiences, their frequencies and their intensity. Na God, creator of heavens and earth, anasema ukisoma Jeremiah 1:5, I knew you before you were formed in your mother's womb. Inamaanisha before wazazi wako wapatane, Mungu alikujua. Na ukikuja hapa alijua kitu yote unafaa kupata. Ukisoma bado Psalms 139:16 nasema, I saw your unformed body. All the days of your life are ordained and written in a book. Kumaanisha yeye kama Alpha and Omega, the beginning and the end, anajua mwanzo wako na mwisho wako. Anajua baraka zako. Baraka zako hazikuji juu uko hapo, baraka zako ziko, ni Mungu ukimjua akupeleke kwa hizo baraka zako. Ukisoma Proverbs 16:3 inasema, commit your plans unto the Lord and he will make your path straight. So kila kitu unataka ukiweka Mungu mbele itafanyika na atakufunza. Ukisoma Revelations 22:12, see, I'm coming, I'm Alpha and Omega, and I'm coming to reward everyone according to his deeds. So Mungu akikuja, Yesu Kristo anakuja na anakuja kukubariki kulingana na matendo yako. So tukimalizia, God ni love, na kitu yote unapitia anajua na ako na plans mzuri kwa maisha yako. Kwa hivyo mapenzi yake yote ifanyike kwa maisha yako. In Jesus name, amen.
Amen and amen.
Mwaki Ngori.
Mwaki Ngori.